Sawa, moja kati ya watu ambao walipata nafasi ya kwenda na Mheshimiwa Rais nchini Korea kujifunza mambo ya filamu, lakini pia napo kutengeneza uhusiano mzuri kati ya Watanzania na Wakorea kwenye upande wa filamu ni Steve Nyerere. Na kuna namna ambayo watu wengi walipenda yeye kuwepo kule, lakini pia napo moja kati ya vitu ambavyo mimi nilikuwa navipenda sana ni zile video za Steve Nyerere akiwa anajifanya kama anaongea Kikorea pamoja na kina Eliudi. Zilikuwa zinakuwa zinatufanya tuwe entertain kwa uzuri wake, lakini pia napo kuona wakiwa wamevaa yale mavazi ya Kikorea zilikuwa zinatufanya tujisikie vizuri zaidi. Lakini hiyo haitoshi. Kama Watanzania nadhani tuna dhamana ya kuwauliza Steve Nyerere kwa ujumla wake, kuna vitu gani ambavyo amejifunza mbali na zile videos zilikuwa tunaziona kwenye social media? Vitu gani ambavyo Steve bwana nyie mmejifunza kutoka Korea?
Cha kwanza tulichovuna ni connection. Mheshimiwa Rais ametupa connection na wasanii na madirector wa kule. Tuna mawasiliano nao vizuri na wametukubali, na bahati nzuri na kubwa tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa kutoa ahadi kwamba nchi ya kwanza katika bara la Afrika watakao kuja kufanya nayo filamu ni Tanzania, na wanakuja na wameahidi kuja madirector karibia wanne. Lakini pili ni kuonekana sasa kama tunaweza kwenda kimataifa, kwa sababu wao wanatumia Kiswahili chetu kwa ajili ya kutafsiria tamthilia zao. Kwa hiyo kama tukifanikiwa kufanya nao filamu moja ambayo na wao wakatumia Kiswahili chetu kufanya, kwa hiyo tutakuwa na mileage kubwa, kwa sababu ile ni bara la Asia. Namba moja. Namba mbili, Tanzania imebarikiwa kuwa na wasanii wakubwa wenye vipawa na vipaji. Kwa hiyo lazima tufunguke. Tufunguke. Sasa anachokifanya Samia ni kutufungua, anafungua fursa na ili amefanikiwa. Yeah.
Tutegemee kuna ziara nyingine baada ya hii au ndo tumeshafunga?
Inaweza ikatokea ziara nyingine au inaweza isitokee, lakini cha zaidi ni kwamba tusimamie msimamo wa Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba ni muda wa kufanya kazi zenye ubora. Umeshanielewa? Ni muda wa kufanya kazi zenye ubora. Ni muda sasa director abaki kuwa director, cameraman abaki kuwa cameraman, sijui scriptwriter abaki kuwa scriptwriter, kuliko kubeba jukumu kubwa mtu mmoja. Ndio maana tunatengeneza vitu ambavyo havina ubora. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine tunalilia watu wanaouza kazi zetu au kununua kazi zetu kwenye hizi taasisi za kurekodi kazi zetu. Tunalilia watupandishie kipato, na hilo tutafanikiwa soon.
Okay, inapokuwa kwenye siku zote kwenye jambo zuri haimaanishi kwamba kuna watu wengine ambao watalichukulia kwa ubaya. Kuna namna ambayo hii safari ya wasanii kuelekea nchini Korea, kuna namna ambayo watu walikuwa wanaona kwamba ni ubadhirifu wa pesa bana. Mbona inavyoonekana kama hakuna hata mambo ambayo wamejifunza, wameenda tu kupoteza muda, lakini pia napo wameenda kupoteza pesa za kodi zetu sisi wa Tanzania, lakini kwenye upande wa pesa za Mama Samia Suluhu Hassan kuna namna ambayo inaonekana kama hizo pesa bana zingetumika kwenye vitu vingine vya msingi, kwa sababu inavyoonekana bwana, mbona hakuna vitu ambavyo sisi kama Watanzania tuna gain kwa wao wachache wasanii kwenda nchini Korea. Lakini hizi comments inawezekana mimi na wewe tumeweza kuziona, lakini kwenye upande wa Steve Nyerere yeye akikutana nazo majibu yake yanakuwaje? Na kwa sababu tuko naye hapa, tuambie hii kitu imekaje kaje, anataka kutuchamba sio wabongo au hasira ndo sehemu yake sasa hapa Steve Nyerere kutujuza. Wewe ukutana na hizi mambo unajisikiaje?
Huwezi kukataza watu kutukana, huwezi kukataza watu kubeza. Tupo katika dunia ambayo Watanzania tuko milioni 64. Unataka usifiwe na watu wote wao, utakuwa mpumbavu. Lazima wabeze, lakini wanabeza kitu ambacho kinatoa ajira. Hii imetoa ajira kwa vijana. Hii haina siasa mama aliyoifanya, haina Chadema, haina NCCR, haina UDP. Hii ni kitu ambacho wewe NCCR, lakini una mtoto msanii leo anaweza kwenda kufaidika na mpango kazi huu anaofanya Dr. Samia Suluhu Hassan. Sijui umeelewa bwana. Kwa hiyo hichi kitu hakina, unajua kuna vitu vingine watu wanatafuta trending tu, lakini wanajua ukweli. Na sasa hivi bahati nzuri nchi imegubikwa na watu wanaotafuta trend kuliko kusifia yale mazuri yanayofanywa na Dr. Samia.
My name is Wema Isaac Sepetu. I was actually Miss Tanzania 2006 before I started acting. I got into the acting industry right after I won the Beauty Queen. So yeah, I also went to participate in the Miss World Beauty Pageant in Poland.
Nusura Wema mpe maiki.
Ampe mic nani?
Pale uongee kwa Kiingereza.
Sasa kilichoshindikana nini? Linda utamaduni wako, penda Kiswahili wewe.
Kwa hiyo Wema hapendi Kiswahili.
Lugha ndo wale si machino, si mambo ya Miss Tanzania.
Wema hapendi Kiswahili. Mkubwa, twende nani? Siku hizi kuna ile form 2 miaka form 4 miaka miwili tu.
Yule Miss Tanzania. Nani sasa hajasoma? Mimi na mavyeti hapa na Mbagala pumbavu.
Basi mkubwa. Bwana.
Mimi niliona comment yako mkubwa.
Niliona
Uliposti mwenyewe by the way, ukasema huyu amenikosea adabu, lakini
Idris Sultani kaniambia na wengineo kwenye msafara wameniambia amesumbua sana.
kuhusu nini?
Even I need a beer katika ndege unashindwa. I need a beer.
Sasa nataka nikwambie mimi I need a beer nimefanya, can you give beer nimefanya, lakini utajua mwenyewe mpumbavu.
Can you?
Umeelewa bwana? Moja ya vitu ambavyo sikubaliani navyo ni kutoka kukikataa Kiswahili. Mimi ni mzalendo wa nchi hii.
Kwani kule walisema ukatae?
English ina sehemu yake. Nikiwa London huwa naongea English. Umeshanielewa? Nikiwa Spain naongea English.
Sasa kule hawakusema ukatae, lakini wale hawajui Kiswahili.
Siwezi kuongea Kikorea mimi. Wale si wanaongea Kikorea.
Sasa kwa nini Wema alikuwa anaongea Kiingereza? Idris anaongea Kiingereza.
Amekosea Wema. Utamaduni haufanyi hivyo.
Ila mkubwa ulikuwa unaongea kaa Wema wakati anaongea kaa vile unaangalia mbingu iko wapi. Mkubwa, nimekuja na ndege, ila lugha imekuja na ndege mkubwa.
Emtoka.
Bwana, hao marafiki bwana, marafiki.
Bwana, aibu nimesikia mimi mkubwa.
Aibu umesikia, umepata aibu gani?
Alafu kuna sehemu ukamtumbulia Wema, unasema actually I was Miss Tanzania, ulimwangalia hivi. Actually mkubwa huwezi. Ujanja unaishia kipawa mkubwa.
Wewe mshukuru Diamond suti zake hizi. Suti inatokaga Mwananyamala. Mshukuru Diamond.
Mkubwa ujanja unaishia kipawa.
Mshukuru Diamond sana.
Wakipaa tu mkubwa ana kitu.
Mshukuru Diamond.
Okay.
Yaani wewe unatakiwa ukilala unamwombea Diamond.
Don't miss Refresh every Monday to Friday, 6 p.m.